Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Okoa Maisha ya Watu, Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Kuteketeza Umaskini, Operation Ongeza Mvuto Mkubwa wa Kiuchumi na Kitajiri kwenye maisha yako. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba njia 6 za kuwa mzalishaji mwenye tija, ila sio mtu ambaye uko busy, ambaye hauna tija kwenye maisha yako. Ina maana kwa lugha nyingine tunasema kwamba ways to be productive, not busy. Kumbuka watu wengi wanachanganya vitu viwili, kuwa mzalishaji lakini kuwa mtu ambaye ni busy. Kuwa busy, unaweza uwe busy lakini for nothing, kwamba haufanyi kitu cha maana lakini uko busy. Either una chat, una enjoy, unapiga story, unafanya nini, you are busy lakini nothing you are producing. Lakini kuwa productive ina maana unahusika kwenye kitu, kama ni biashara, kama ni huduma, kama kuna kazi unafanya in the way that unapata matokeo positive kwenye maisha. Sasa leo nataka utambue njia 6 ambazo zitakusaidia uwe ni mzalishaji mwenye tija, ila sio mtu ambaye uko busy alafu hauna matokeo yote. Ushawahi kuona watu kwenye jamii yako kwamba kuna mtu fulani yeye yuko busy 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 all the time, lakini ukiangalia maisha yake yanatia huruma. Sasa na wewe ningependa usianze kuwa ni mtu wa sampuli hiyo ambaye ni busy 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 all the time, lakini maisha yako hayaendani kabisa na ubize ulionao. Kwamba sasa ni mambo gani uyafanye? Kwanza kabisa, tambua kipi sahihi na cha muhimu cha kufanya. Maisha yako yanahitaji kufanya upembuzi yakinifu na wa kina, kutambua njia sahihi ya kupita, kitu gani muhimu cha kufanya na wakati gani kinafaa kifanyike. Maisha yako yanahitaji kuchagua kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni kazi, ujue hii naifanya ni sahihi kwangu. Ina matokeo gani? Je, nguvu nayoitumia inaendana na muda ninaouwekeza kwenye hichi kitu? Matokeo nayoyapata, pesa nayoipata, je, inaendana na nguvu nayoipoteza? Kama haviendani, it's better fanya maamuzi mapema. Tofauti na hapo, you are busy for nothing. At the end of the day utakuta watu wanafanya kazi kirahisi tu wanafanikiwa, alafu wewe unatumia nguvu nyingi na matokeo kidogo. Yaani ina maana kwamba nguvu tembo alafu matokeo sisimizi. Ni kitu ambacho ni hatari, kitakuchosha na kitapoteza direction ya maisha yako. Lakini cha pili ni kutengeneza mfumo ambao utakusaidia kuondoa vizuizi kwenye maisha yako. Inawezekana ni simu, notifications za kwenye simu, email kama unatumia email au makelele. Kwa hiyo lazima ukiwa kazini unashughulikia mambo yako ya msingi. Jitahidi kama ni watu wanakupigia kelele, marafiki au simu, zima kama ni simu, au upunguza mlio au toa mlio kabisa, ili kama ni muda wa concentrate kwenye kazi yako ya msingi, bora usipate kizuizi chochote. Muda mwingine mitandao siku hizi imeanza kuwapoteza watu. Upo unafanya kazi, mara ghafla notification, mara ghafla WhatsApp message, mara ghafla Instagram message, mara Facebook. Unashangaa unapoteza ile concentration kwa kufanya vitu visivyo vya msingi. Kwa hiyo vizuizi vyote viondoe kama unataka kuwa tajiri na asiyepoteza muda wake. Lakini cha tatu, watu busy ni ngumu sana kusema hapana. Sasa leo nataka ujifunze kusema ndiyo kimkakati, au ikiwezekana basi sema hapana kwenye vitu ambavyo vinakupotezea muda. Inawezekana ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa anakuomba pesa, au ndiyo bana nitakusaidia, au ni rafiki tu anakuambia tuende sehemu fulani nisaidie kitu fulani, au nifanyie kazi fulani, lakini ukiangalia unapoteza kufanya kazi yako ya msingi, unachukua muda wako unaenda kumfanyia mtu kitu. Hiyo ni upotezaji wa muda. It's better panga ratiba zako, tanguliza maisha yako, kwa sababu ulikuja mwenyewe hapa duniani, utaondoka mwenyewe. Je, utaondoka na nini? Utaondoka na umaskini au unataka uwe tajiri? Pambana kulinda muda wako, usikubali kirahisi, usikubali vitu ambavyo vinakupotezea muda. Hakikisha unasema ndio kimkakati. Lakini cha nne ni kuwa tayari kujitoa na kulipa gharama. Maisha yako yanahitaji kulipa gharama, gharama ya muda, gharama ya pesa, gharama ya kujikita kwenye jambo. Maisha yako ukiyaacha, ukihisi kwamba jambo lolote unalohitaji kwenye maisha utalipata kirahisi, utalipata tu kwa bei che, au utalipata tu bila kutoa jasho, bila kuumia, bila kulipa gharama, utateswa, utaendeshwa au utakuwa mtumwa wa watu. Maisha yako lazima uyavalie njuga, uamue kuyapambania mpaka mwisho.
Lipa gharama, kama ni ya fedha, kama ni ya muda, kama ni nguvu zako, mpaka upate yale matokeo unayoyahitaji kwenye maisha. Lakini cha tano, zungukwa na watu wenye tija, sio watu ambao umewaleta kwenye maisha wote ni ombaomba kwako, wote ni wahitaji kutoka kwako, wote ni watu wanaokunyonya. Maisha yako utanyonywa mpaka lini? Kila mmoja alikuja hapa duniani kivyake. Sisemi usisaidie, lakini chunguza wapi, lini na namna gani wasaidie watu. Ujitoe kwa ajili ya watu, usije ukajitoa ukasahau maisha yako. Kumbuka, hamnaga upendo bila kujipenda wewe, bila kujijali wewe, bila kujithamini wewe. Ukijipenda, ukijithamini, ukajali ratiba zako, ukajali pesa zako, ukajali wakati wako, ukajali nguvu zako unazozipoteza kwenye kufanya jambo, basi utathamini pesa yako na haitoweza kupotea kirahisi, na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani na ya kuwasaidia watu wengine. Lakini cha sita, lazima uwe mkweli kwako na kwenye maisha yako. Watu wengi ni waongo wa maisha yao. Watu wengi wanajidanganya kila wakati. Watu wengi wanajisemea uongo kwamba unahitaji jambo lakini hautaki kulipambania. Unasema, mimi nahitaji niwe bilionea, mimi nahitaji nijenge nyumba fulani, mimi nahitaji mwaka huu kabla ya kuishi niwe nimeshanunua kiwanja, nimeshaanzisha msingi. Lakini ukifuatilia maisha ya wale kwamba kila siku anashinda bar, kila siku anashinda disco, kila siku anashinda na wanawake au wanaume, kila siku anapoteza muda na marafiki na mashoga, anazunguka zunguka, anapiga stori za ovyo ambazo hazina mbele wala nyuma wala hazina msingi wowote wa mafanikio. Maisha yako lazima uwe ni mkweli wa maisha yako, ujue ni nini unahitaji, wakati gani na kwa muda gani, na anza kuchakata. Na muda wa kuanza sio kesho, sio kesho kutwa, ni leo leo. Anza kuthamini maisha yako, anza kuwa mkweli wa maisha yako, jitambue, jithamini, jikubali, najua nini unahitaji na anza kukishughulikia leo, na maisha yako nakupa uhakika hayatobaki kama yalivyokuwa. Mimi naitwa Coach Johaness John. Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Teketeza Umaskini, Operation Okoa Maisha ya Watu Yaliyoteketea, Operation Vutia Utajiri na watu muhimu kwenye maisha. Na leo ndo siku yako ya kubadilika, leo siku yako ya kustawi, leo siku yako ya kufanya mambo makubwa tena kwa njia rahisi sana, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Asante sana, naitwa Johaness John. Love you, see you on the next lesson.